Nafasi mbili kwa wakati mmoja. Wote wanaweza kuwa 8 na wanaweza wakacheza 6, si ndio? Au viungo wote wawili wanaweza kucheza kama defensive midfield, lakini pia wanaweza wakacheza kama a number 8 kwenye timu kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kukaba, lakini pia uwezo mkubwa wa kupiga pasi, si ndio? Kwa hiyo hizo sifa zote mbili wanaweza Yusuf Kagoma na Debora Fernandez wanaweza wakazibeba. Kwa hiyo Kagoma kama anasema hivyo kwamba ni mchezaji ambaye ana vitu vingi wanashabihiana, yes.
Na amemwagia sifa hapa, anasema kwamba yeye hakai na mpira, anachukua anatoa, hana muda wa kupoteza.
Yeah.
Unamuona pia Kagoma akifanya hivyo?
Yeah. Yaani kwake mpira ni transit, si ndio? Kwake mpira unapita tu unaenda maeneo mengine, sio sehemu ya kukaa sana na mpira. So Kagoma pia ni shughuli zake ambazo anaziweza, na nafikiri mechi hii ya Tripoli imeonyesha kwamba hata wanavyocheza wote wawili kila mtu anaweza akamcompliment mwenzake, si ndio?
Ndio.
So sometimes Kagoma deep sana akichukua ile nafasi ya namba 6 akimruhusu Mavambo atembee sana. Sometimes Mavambo yuko deep at 6 akimruhusu Kagoma atembee sana. Kwa hiyo nafikiri ni viungo wawili ambao watakuwa ni asset ya Simba kwa muda mrefu.
Akaulizwa pia kuhusiana na viungo hawa wawili kwa maana Debora Fernandez pamoja na Fabrice Ngoma, akasema kuna namna ambavyo wanatofautiana. Fabrice Ngoma yeye anapenda kukaa na mali mguuni, lakini pasi zake zinakuwa zina macho, kwa maana accurate pass inatoka kwake. Katika hilo vipi? Debora hana hiyo?
Yaani Kagoma anasema
Kagoma anasema Fabrice Ngoma anapenda kukaa na mali tofauti na Debora Fernandez. Tofauti ya viungo hawa wawili, Debora Fernandez na Fabrice Ngoma, ni kwamba Ngoma anapenda kukaa na mali mguuni, lakini anapotoa pass inakuwa ni accurate pass, kwamba inafika pale ambapo anataka ifike. Pasi yake ni accurate kwa 100%. Umenielewa? Lakini pia Debora yeye hakai na mali muda mrefu, akipata anatoa, akipata anatoa. Sasa je, anakotoa inafika? Ndio maana nakuuliza katika hawa viungo wawili Fabrice Ngoma pamoja na Debora Fernandez, nani ambaye ana accurate pass, kwa maana pasi zake zinafika sehemu sahihi kwa wakati sahihi, hazipotei,
no, wote wana uwezo mkubwa wa kupiga pasi. Fabrice ana uwezo mkubwa sana wa kupasia. The same kwa Debora Fernandez. Wote wana uwezo mkubwa sana wa kupasia. Labda tofauti labda inaweza ikawa idadi ya pass.
ambazo zinafika?
Eh? Idadi ya pasi, yes, idadi ya pasi ambazo zinapigwa na kufika.
Ndio ambacho anakizungumzia hapa.
Yeah.
Anasema Ngoma ni mzuri zaidi kwenye hiyo
Sasa unajua Ngoma sio anaweza akapiga pasi nyingi ambazo zimefika, kwa sababu nafikiri Ngoma sio risk taker sana kwenye pasi zake. Yaani Ngoma anaweza akapiga pasi nyingi salama, si ndio? Kama unapiga pasi nyingi salama, manake una asilimia ya pasi zako nyingi kufika, kwa sababu si unampasia unayemuona, si ndio? Lakini Debora sometimes pasi zake anaweza akapiga pasi riski, yaani pasi labda ya kuvunja laini mbili za timu pinzani. Sasa
au pasi chonganishi,
hiyo ni risky pass ambayo sometimes inaweza ikafika, sometimes watu wanaweza kwa intercept, si ndio? Yeah.
kwa maana anaweza kuagizia kutoka mbali, kutoka golini kwake mpaka goli lingine kwa wapinzani wao.
Yes. Akapiga au akapiga ile unasema diagonal cross field pass, pass ambayo inakata uwanja, si ndio?
Yes.
So sometimes hiyo inafika, sometimes watu wanaingilia kati, inakuwa haijafika.
Mangaike nayo shughuli inaishia hapo.
Yeah.